Vijana wajue kwamba kufanana sio kuwa.
Mm.
Sijui unanielewa.
Ooh.
Weusi.
Yeah.
Hapa kuna weusi, lakini kufanana sio kuwa. Na mgeni siku zote mgeni tu.
Mm-hmm. Yeah.
Umeona eh? Mgeni siku zote mgeni tu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tujue kwamba tupo ugenini. Tujue tupo ugenini na pia tukumbuke sisi tumetoka wapi.
Wapi? Mm-hmm.
Tumetoka katika maisha ambayo tunakula mlo moja kwa siku.
Mm-hmm.
Hatuna umeme, tunalala kwenye giza. Hatuna mavazi mazuri kama hivi, yamkini ninavaa suti, ashukuriwe Mungu.
Umependeza.
Nimependeza, ashukuriwe Mungu. Lakini vitu kama hivi, wapi tulitoka?
Yeah. Mm-hmm.
Tushukuru kwa hiki tunachokipata, lakini tusisahau wapi tumetoka.
Tulipotoka.
Kwa hiyo vijana tukumbuke wapi tulikotoka. Ukikumbuka ulikotoka utajua unakokwenda na utajua namna gani ya kufika unakotaka kwenda.
Mm. Mm.
Tunafika kwenye hii nchi na tunakumbana na mambo mengi mengi kwa sababu hatukumbuki wapi tulikotoka.
Mm-hmm.
Na hicho kitatusumbua sana.
Yeah.
Kitatusumbua sana kwa sababu wengi watakufa.
Yeah.
Sana tu. Mimi nawaambia watu wasipozingatia hili neno ambalo nalisema kusema kukumbuka, wengi bado watakufa sana.
Mm.
Haijalishi tuombe, haijalishi tufundishe nini.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaweza ukamfundisha mtu, sawa? Ukamfundisha mtu jambo, lakini kama yeye hajipi lile jukumu la kutafakari, wafanya kazi bure.
Mm. Yep.
Kwa hiyo mimi niwashauri vijana kwamba tukumbuke tulikotoka. Tukishakumbuka tulikotoka, tutajua wapi tuende na tutajua namna gani tuishi kwenye hii nchi ya ugeni.
Mm.
Kufanana sio kuwa. Sisi ni weusi lakini sio watu weusi wa hapa.
Yeah.